Na ndio niliwaambia kwamba mimi sibadilishi na sibadiliki. Siwezi kubadilisha yale Bwana aliniambia na kile Bwana amenipatia. Ati nisifanye hiyo. Ati mnaenda kanisa ya kuambia kwa mambo. Ya, hii ni ya kuambia kwa mambo. Hii ni ya kuambiwa mambo. Kama ya dini yako wewe unaniangalia, si ya kuambia kwa mambo. Hii ni ya kuambia kwa mambo. Mtu yule anayeamini mambo yale anaambiwa, basi ataokolewa na hatapotea. Atakayeamini yale anaambiwa hatapotea. Yule hataamini, mwana upotefu. Na mwana wa upotefu kule anakwenda ni kuzimu. Anayeamini ametayarishiwa makao yake mbinguni. Inasema Biblia kwamba Yesu Kristo alipaa akaenda mbinguni na akaenda kukaa kwa mkono wa kulia wake baba yake aliye hai. Haisemi ya kwamba alienda kukaa kwa mkono wa kushoto. Alienda kukaa mkono wa kulia. So ukimwamini aliye hai, uamini matendo yake na uamini mambo yale yanayosema, basi na uende ukahubirie watu, sababu unamwamini aliye hai. Utakubalika kuitwa mwana wa Mungu. Siku yako itakapofika ya kuondoka katika ardhi hii, basi utaenda kukaa pamoja na Bwana Yesu kwa mkono wa kulia wa baba yake. Utakuwa hapo kando kwa mkono wa kulia wa yule aliye hai.